Tunamfahamu Zitto Kabwe ni moja ya viongozi ambao mmekuwa mkitumia vizuri zaidi mtandao ya kijamii katika kuhabarisha jamii kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika upande wenu. Lakini sasa ni karibu mwezi mmoja, posti yako ya mwisho kwenye tweet ni tarehe 21 Oktoba. Na zaidi ilikuwa ni posti kuhusiana na iliyokuwa muswada wa habari, huduma ya habari 2016 ambao tayari saizi ni sheria rasmi ambayo ishawekwa saini na Rais Magufuli. Nini sababu iliyompelekea Zitto Kabwe kuchukua muda mrefu zaidi, karibu mwezi mzima, kutokuweka kitu chochote katika ukurasa wake wa Twitter?
Ni uamuzi ambao na sio Twitter peke yake, na Facebook pia na Instagram nilisimama muda mrefu kidogo, kwa sababu kwanza sikufurahishwa sana na mswada wa habari ambao sasa ni sheria ya habari, na sababu kubwa ni kwamba naiona ni kama sheria ambayo inaenda kubana uhuru wa watu kutoa maoni yao. Kwa hiyo nikasema kwamba nikishamaliza kutoa maoni yangu kwenye hili na kama maneno yangu ya mwisho nilisema kwamba nimeonya, nimetimiza wajibu wangu, ili wananchi waweze kuendeleza kuanzia pale ambapo mimi nilipoishia, na tutaka ajenda nyingine yoyote iweze kufuata baada ya hapo. Lakini nitarudi tu kwenye social media kwa sababu ni njia mojawapo muhimu sana ya mawasiliano, especially kwa sisi viongozi, na ni njia pia ya kupata taarifa kutoka kwa watu wengine, na hasa nyakati nyingine mijadala. Kuna nyakati ambazo huwa kuna mijadala kwenye mitandao ya kijamii ambayo inapelekea pia kupata taarifa na kutoa taarifa. Kwa hiyo wanaonifuatilia wasio na wasiwasi, nimepumzika kwa muda tu, na Mungu akipenda nitarejea tena.
Okay, licha ya kwamba tayari sheria ishakuwa rasmi na ni kitu ambacho wewe ni mmoja ya viongozi ambao mlikuwa mkiupinga zaidi ule muswada ambao saizi ni sheria. Kipi ambacho ungependa pia serikali ifahamu pamoja na wananchi kwa ujumla?
Kwamba sheria hii sasa ni sheria ambayo itaweza kuwadhibiti waandishi wa habari na tasnia ya habari kwa ujumla wake. Ni sheria ambayo ikitumika vibaya inaweza ikapelekea idadi kubwa sana ya watu ambao hivi sasa ni waandishi wa habari wakajikuta hawana taaluma hiyo tena, kwamba hawafanyi kazi tena kwa sababu ya kwamba waandishi wa habari wa magazeti, wa redio, wa TV sasa watapaswa kuandikishwa na serikali, kupewa ithibati, wanaita accreditation. Na masharti ya accreditation tutaona kwenye kanuni ambazo waziri atatoa yanaweza yakawa ni masharti ambayo yakawaondoa watu wengi sana kutoka kwenye kazi ya habari. Na kwa hiyo mimi wito wangu kwa serikali ni kwamba licha ya kwamba sheria hii ni sheria ambayo inaminya uhuru wa habari, lakini pili, basi kwenye uandikaji wa kanuni wahakikishe kwamba yale makosa ambayo yamo ndani ya sheria yanarekebishwa ili kuweza kupata sheria ambayo utekelezaji wake hautawabana zaidi wanahabari na wananchi wengine ambao wanashiriki kwenye kupashana habari hata kama sio waandishi wa habari.
Inaweza ikawa kwamba imekupa hofu kidogo kwa upande wako tofauti na kuwalenga waandishi wa habari peke yake.
Sio mimi tu, Mtanzania yeyote, kwa sababu sasa hivi kwa mfano na hasa kupitia mitandao ya kijamii mtu yeyote anaweza kuwa mwanahabari sasa hivi, kabla ya sheria hii kuanza kazi. Sheria hii itakapoanza kazi, ni yule tu ambaye amepewa ithibati, ambaye ameandikishwa na bodi ya ithibati ndio ataweza kufanya kazi hiyo ya habari. Sasa hivi mtu yeyote anaweza kufanya kazi ya habari. Nikampelekea mhariri, akaihariri, akaitoa kwenye gazeti au akaitoa kwenye redio. Lakini baada ya sheria ile kuanza kazi haitawezekana tena. Kwa hiyo mimi imenitia hofu, sababu wengine sisi ni waandishi wa makala, tuna lazima kuwa kuna masharti ya makala Za namna gani zichapishwe, zipi zisichapishwe. Kwa hiyo jambo hili linaweza kuwa ni pana sana. Yaani kama mlifuatilia mjadala bungeni pia, kuna swala zima la social media. Sheria inataja social media, lakini sheria hiyo haionyeshi ni kifungu gani kinahusiana na social media, lakini kimeitafsiri social media ni nini. Na ukienda kwenye tafsiri za sheria pia unakuta kwamba kuna kitu kinachoitwa online platform. Kwa hiyo huko tunakokwenda ni kwamba, kwa mfano, kila siku asubuhi sisi tukiamka, unaenda kwenye Millard Ayo unaangalia magazeti ili kuweza kujua vichwa vya habari vya magazeti. Kwa kama kuna gazeti ambalo linaandika habari ambayo haipendezi serikali, alafu Millard Ayo akaweka kwenye website yake, kwenye blog yake bila kujua, anaweza kukuta kwamba millardayo.com ikachukuliwa hatua. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeweka gazeti, kichwa cha habari cha gazeti ambalo habari yake haijaipendeza serikali. Sasa hiyo ndio vitu ambavyo mimi nilikuwa navipinga kwenye huu mswada, na nilisimama kwenye bunge kutaka kwamba basi tu limit ili blog na social media zingine zisiingie kwenye huu mtego, lakini baadhi ya mawaziri wakasimama wakasema kwamba lazima hiyo iendelee kuwepo. Kwa hiyo ndio hofu yangu zaidi kubwa, maana mimi kama unafahamu, napenda uhuru, napenda watu waweze kuwa na uhuru wa mawazo, napenda watu waweze kusema yale ambao wanayaamini ili nchi iweze kusonga mbele. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo mawazo ya upande mmoja tu ambayo yanaonekana na kusomwa na kuandikwa na